Anaitwa Nyongesa. Nyongesa William. Sisi kama wananchi wa Kenya, saizi mumeona venye Kenya inaenda. Sisi tukiwa hapa, ukiongea hapa unasaidia paka ndugu yake mwenye ako mbali. Tuache kuongea hapa vitu za propaganda. Juu umeenda kwa mtu fulani amekujenga, unakuja kutudanganya hapa. Tukiwa hapa sisi ni Wakenya. Mimi si ati juu ni Mluya niende kusema Sifuna ni mzuri ama Natembeya, juu Natembeya amenipa shilingi, hapana. Tulikuwa tunapigia Raila Odinga kura kwa sababu alikuwa ni kiongozi, tuliona anaweza tupeleka mahali. Tumekuja hapa Nairobi, tumekuamilia Babu Owino, tumeona chenye amefanya ni kiongozi. Hata ukienda Mlima Kenya, Ndindi Nyoro anafanya na ni kiongozi. Na hao ndio watu tunafaa tukisema kama ni viongozi, tuangalie kiongozi wa maana, si kupiga tu kifua Natembeya, Sifuna, sijui nani, kwa sababu amekujenga. Mimi siwezi sema hapa ati juu Natembeya ni kabila langu, niseme sasa ako sawa ama hayuko sawa. Tutaangalia kazi yenye atafanya, tumjaji na kazi. Kama sisi wananchi, chama ya ODM imekuwa inapigania wananchi. ODM imekuwa kila mwaka nenda rudi, ilikuwa ina fight kwa sababu ya wananchi wa kawaida. Na chama pia, kila mtu inafaa kuwe na chama na ndio Kenya iendelee. Sifuna akienda kupigania ODM, it's well and good. Mtu asiseme Sifuna ati chama ya ODM ni ya Wajaluo, hakuna kitu kama hiyo. ODM si ilikuwa inapigiwa kura Mombasa? Si ilikuwa inapigiwa kura na Wakamba? Si Wakisii walikuwa wanapigia ODM? Si Waluhya walikuwa wanapigia ODM? Mpaka kwa Mudavadi si kuna ODM? Sasa mnasema ODM ni chama ya nani? Si ni ya Wakenya? ODM ni chama ya Wakenya. Na hiyo ODM mimi ningependa wachukue kati ya Sifuna na Babu Owino, mtu mmoja akuwa anasimamia hiyo chama. Alafu driver ikuwe kina Orengo na kina nani hawa Anyang' Nyong'o hao, ukiangalia watu kama hao ni watu wakakamavu na wako na akili. Wakiongoza hiyo chama, chama itaenda mbele na ikuwe na negotiation. Kama William Samoei Ruto atakataa kunegotiate na hao, waende wa negotiate na upande mwingine, demand yenye wata request, waseme wanataka hii ministry, wanataka hii na hii na hii, it's well and good. Chama iende mbele. Kwani Ford Kenya ilianza na nani? Ford Kenya si ilikuwa ya Masinde nani Oginga Odinga, baba ya Raila. Na si bado saa hizi nani ako nayo nani Wetangula. So shida iko wapi? We are united, hatutaki mambo ya divided hapo unakuja kupiga propaganda tunatembea sijui nani afuate Natembeya. Kuna kitu gani hapo? Mtu mwenye tunaona sasa ako na sauti anaweza tupeleka mahali ni Edwin Sifuna, Babu Owino. Tuko na hao vijana hatuwezi waachilia. Tukwenda kule kwingine kama watatuletea flag bearer hata akiwa Kalonzo nani na watupatie kwa ODM deputy, kwani kuna shida? Si bado tutapiga kura? Kwani wakisema Babu ni deputy tutakataa kupiga? Wakisema ni Sifuna si tutapiga? Tukae wananchi wenye tuko na akili. Sasa tusianze kupiga propaganda hapa za pesa nane ukipewa na Natembeya unakuja kutudanganya. Natembeya ana unite Waluhya, it is well and good. Sifuna ako Kenya mzima, ukienda Mombasa wanasema Sifuna, ukienda huku Sifuna, huku Sifuna. Situungane pamoja kama Wakenya na tuendelee na siasa yenye tulikuwa tunapiga tukiwa na baba, tuendelee hivyo, tuanze mgawanyo mgawanyo hapa. Ule ndugu anasema anataka MCA bana, hata sioni ukitoboa, bado uko chini. MCA hawezi ongea hivyo. Utataka kura ya Mjaluo, utataka kura ya Mkamba, utataka kura ya Mkisii na kura ya Mturkana. Sasa unasema ati sijui ODM sijui nini. Wewe bana West toboa. Ni hayo tu.
Nataka walio ndio wako.